Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji katika mustawa wa pili wa kujifunza Kiarabu. Mimi ni Ustadh Nuzula At-Tiwani, ni mwalimu wa Kiarabu kwa kupitia chaneli yetu ya Nuzlan TV. Ikiwa hii ndiyo mara yako ya kwanza kuwa nasi, basi usikose kufuatilia na mustawa wa kwanza pia. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. بدأت حكاية شرف العربية عندما اختارها الله لتكون لغة كتابه وشريعته، حتى بلغت اللغة العربية بفضل القرآن الكريم مدى لم تبلغه أي لغة أخرى في الدنيا. فالعربية لغة كل مسلم، والعربية لغة الأمة قاطبة، والعربية لغة أهل الجنة. أهلا وسهلا بك في الحلقة السابعة من دروس تعلم قواعد اللغة العربية. موضوعنا اليوم عن الجملة الفعلية. الجملة الفعلية. Mpenzi mtazamaji, karibu katika halqa hii, na katika halqa zilizopita tulizungumzia kuhusu aljumlatul ismiya. Aljumlatul ismiya, na kwamba aljumlatul ismiya ni ile ambayo inapangika kutokana na majina mawili. La kwanza huitwa almubtada na la pili huitwa alkhabar. Kwa hiyo katika aljumlatul ismiya neno la kwanza ni jina na la pili ni jina. Sasa ikiwa sentensi neno la kwanza ni kitendo na la pili ni jina, basi hiyo ndio itakuwa aljumlatul fi'liya. Aljumlatul fi'liya imeitwa aljumlatul fi'liya kwa sababu inaanza na kitendo, na ile kule imeitwa aljumlatul ismiya kwa sababu inaanza na jina. Kwa hiyo aljumlatul fi'liya neno la kwanza ni kitendo, halafu neno la pili ndiyo jina ambalo linakuwa ni mtenda. Kitendo lazima kiwe na mtenda, na mtenda lazima awe ni ismu. Mtenda hawezi kuwa ni kitendo. Kitendo ndo fi'il, na mtenda lazima awe na ismu. Yule aliyetenda kitendo lazima awe ni ismu. Kwa mfano Ahmad, Said, ambaye katenda kile kitendo ni nani, kama tutakavyokuja kuona. Kwa hiyo definition ya aljumlatul fi'liya tuna uwezo wa kusema hiya aljumlatu allati tatarakkabu min fi'lin wa fa'il. Tatarakkabu min fi'lin wa fa'il ni sentensi ambayo hupangika kutokana na kitendo. Neno la kwanza ni kitendo, halafu neno la pili ni fa'il ambalo ni jina. Tutizame mifano inayofuata hii. Awa dhibu, awa dhibu, awa dhibu, amebweka mbwa mwitu. Qaraa aliyun, qaraa aliyun. Qama alwaladu, qama alwaladu. Hii ni mifano ya fi'lu almadhi, fi'lu almadhi halafu namtenda. Tuje katika alfi'lu almudhari', mfano yal'abu at-tiflu, yal'abu at-tiflu. Yadkhulu al-ustadh, yadkhulu al-ustadh. Tadhaku al-bintu, tadhaku al-bintu. Tunaona hii mifano yote hapa, sentensi zimepangika kutokana na maneno mawili. Neno la kwanza ni kitendo, sawa ikiwa ni kitendo cha fi'l madhi kama mifano ya mwanzo, au al-fi'lu al-mudhari, na neno linalofuata hapo linakuwa ni jina ambalo linaitwa al-fa'il, ndo mtenda wa kile kitendo. Tunaposema awa dhibu, kuna kitendo cha kubweka na kuna mtendaji wa kile kitendo ambaye ni mbwa mwitu. Kwa hiyo adhibu ni mtendaji, alfa'il. Tunaposema qaraa aliyun, kuna kitendo cha kusoma qaraa, na kuna mtendaji aliyesoma ambaye ni aliyun. Qama alwaladu, kuna kitendo cha kusimama na kuna mtendaji ambaye kasimama kakifanya hichi kitendo ambaye ni mtoto. Kwa hiyo huu ndo utaratibu wa sentensi zinavyokuwa. Na hapa tuzingatie katika alfa'il, tukizingatia uzuri tunakuta alfa'il anakuwa na rafa mwisho wake, ana rafa ambayo alama yake ni dhamma. Alama yake ni nini? Ni dhamma. Kwa hiyo tunakuta majina yote haya yaliyoko mwisho ambayo ni fa'il, yote yana dhamma mwisho wake, na hii ni kwa sababu ndiyo hukumu yake ya kilugha ya kinahu. Kwa hiyo katika hukumu ya fa'il tunasema hukmu alfa'il arrafa, hukmuhu arrafa. Hukmu ya alfa'il ni ipi? Ni rafa, ni kupata nini? Rafa ambayo alama yake ni dhamma. Hukmu alfa'il Arrafu bidhammatin dhahira, hukumu yake ni kupata rafa kwa dhamma ambayo ni dhahir, kama unavyoona mwisho wa haya majina. Kwa hiyo ukipewa sentensi kwa mfano, katika sentensi hizi awa dhibu yadkhulu tiflu, ukaambua ulichambue neno atifl lina hukumu gani, lina hukumu gani kinahu na linaitwaje? Utasema atiflu kwa mfano au aliyun ni fa'il, fa'ilun marfu', fa'ilun marfu' ni mtendaji aliyepata rafa. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafa, alama ya raf'i yake dhammatun dhahira, ni dhamma iliyodhihirika ala akhirihi, mwisho wake ni dhamma ambayo tunaiona iko mwisho wa haya majina. Hii ndiyo alama ya kwamba hili neno lina rafa. Kama vile almubtada na alkhabar pia tulisema kwamba zinapata rafa, na hal kadhalika alfa'il pia anapata rafa. Tofauti ni kwamba kule ni aljumla alismia, huku ni aljumla alfi'liya, lakini uchambuzi wake ni ule ule. Kule tunasema mubtadaun marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih, yani ibara ni hii hii, maelezo ni haya haya. Ama huku tunasema tunabadilisha mwanzo tu, huku ni fa'il sio mubtada, tunasema fa'ilun marfu' halafu tunamalizia maneno yale yale wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. Kwa hiyo mambo ni mepesi insha Allah, na haya maneno ama ya ibara, haya maelezo ni muhimu tukayahifadhi, tuyahifadhi haya maelezo lazima tuyahifadhi. Fa'ilun marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. Na ukiulizwa mubtada unachukua maelezo haya haya unabadilisha mwanzo tu, baada ya kusema fa'il unasema mubtada'un marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. Ama katika upande wa vitendo, fi'lu madhi na fi'lu mudhari' na fi'lu amr, tutakuja kuvichambua insha Allah, kwa sababu vina ahkam zake mbali na kila kitendo kina sheria zake na ahkam zake. Tayari tuje mpenzi mtazamaji, katika upande wa fi'lul amri, mifano tulioitoa ya fa'il ya aljumla alfi'liya hapo mwanzo ni mifano ya fi'l madhi na fi'l mudhari'. Fi'l amr hatukutoa, na hivi sasa tuje katika fi'l amri, katika baadhi ya vitendo vya fi'l amri. Kwa mfano tunasema ijlis, ijlis, idrib, idrib, iftah, iftah. Ijlis, kaa kitako. Idrib manake piga. Iftah, fungua. Hivi vitendo tunakuta kwamba kidhahiri kwamba ni neno moja tu, hapa kuna kitendo tu, huyo mtendaji hayupo, hajatajwa. Na hili suala tulilielezea katika mustawa wa kwanza wa kwamba hapa kuna maneno mawili asili yake, kuna kitendo ambacho kimetajwa hichi na kuna mtenda ambaye kafutwa katika mazungumzo, hatajwi kwa sababu anafahamika na inafahamika kwa wepesi. Tunaposema ijlis, ijlis maana yake kaa kitako, unamhutubia mtu. Kwa hiyo nani mtendaji hapa? Nani anayetakiwa kufanya hichi kitendo? Nani anayekaa kitako au anayetakiwa kukaa kitako? Ni yule unayemhutubia. Kwa hiyo mtendaji ni yule mhutubiwa, ndo mtendaji ambaye atakitenda hichi kitendo. Kwa hiyo yule ndo fa'il tayari, na kiwakilishi chake akiwa ni mwanamume ni anta, kwa sababu ndo unayemhutubia. Ukimhutubia mwanamume manake ijlis anta. Kwa hiyo fa'il hapa ni dhamir ya anta, ndiyo fa'il, na uchambuzi wake tutakuja kuelezea kwa undani kabisa katika vipindi vinavyofuata, na ni ipi itakuwa hukumu yake, kwa vile dhamir kama hii haiwezi kupata dhamma kwa sababu ni mabni, kama tulivyowahi kuzungumza, haiwezi kupata dhamma kwa sababu ni mabni daiman, mabniun ala fath, inakuwa na fatha. Kwa hiyo katika hali hii vipi tunachambua na vipi hukumu yake inakuwa? Hal kadhalika, mpenzi mtazamaji, tunaposema qum, qum, simama, unapomwambia mtu qum, unamwamrisha fi'lul amri hii qum, simama. Mtendaji ni yule ambaye atakayesimama, ambaye ndo mhutubiwa, anayetakiwa kusimama, ndo ambaye atakitenda kile kitendo cha kusimama. Kwa hiyo alfa'il wa kweli ni anta, ni yule unayemhutubia, ndio yule ndo mtendaji wa kile kitendo tayari. Hal kadhalika qif, qif, qif maana yake ni stop, ni kustop, ni kuacha kufanya kitu. Tofauti baina ya qum na qif, qum ni kusimama, yani unamtaka mtu asimame kwa miguu yake anyanyuke, lakini qif haina ulazima kwamba mtu asimame kwa kunyanyuka. Qif maana yake ni kustop, ni kustop. Kwa mfano mtu anaendesha gari, unataka kumsimamisha, unamwambia qif, stop. Maana yake Unapomwambia qif, huna maana kwamba asimame anyanyuke kwa miguu, la, maana yake astopishe, asimamishe gari yake tu, hata kama atabakia ndani ya gari. Lakini unapomwambia mtu qum, maana yake lazima anyanyuke na asimame. Ama qif maana yake ni stop kufanya kitu. Ikiwa mtu anafanya kazi ukamwambia qif, maana yake unamtaka stop na ile kazi ambayo anaifanya na mengineyo. Mpenzi mtazamaji, katika lesson hii tuishie hapa. Msisahau kucomment, kuuliza maswali pamoja na kushare kwa wengine. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.